Ambazo tunakuletea hapa, na hii ni hali ambayo inaendelea katika ukanda wa GAZA. Hali ya sasa katika ukanda wa GAZA ni ya dharura kubwa ya kibinadamu inayosababishwa na mzozo unaoendelea kati ya Israel na Hamas. Tangu Machi 2025, Israel ilisitisha misaada yote ya kibinadamu kuingia GAZA na kusababisha upungufu mkubwa wa chakula, dawa na mafuta. Bei za vyakula zimepanda hadi asilimia 1400 na zaidi ya watu milioni 2 wanakabiliwa na njaa kali. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kuwa asilimia 93 ya wakazi wa GAZA wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, huku asilimia 22 wakiwa katika hatari ya kufa njaa. Zaidi ya watoto 66,000 wanakabiliwa na utapiamlo mkali na vifo vinavyotokana na njaa vinaongezeka kila siku. Huduma za afya zimeporomoka.